Chama cha wanasheria humu nchini LSK kimeeleza kufadhaishwa kwake na uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa kufutilia mbali kesi za ufisadi zilizowakabili baadhi ya watu mashuhuri. Akitaja hatua hiyo ya Noordin Haji kuwa ya kutilia shaka, rais wa chama hicho Eric Theuri alimtaka Haji kuelezea sababu za kutupilia mbali kesi hizo ili kudumisha imani ya wananchi kwa idara hiyo.
Uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa kutupilia mbali kesi za ufisadi dhidi ya baadhi ya watu mashuhuri humu nchini sasa umeibua hisia mseto katika chama cha wanasheria nchini.
We will,
Akizungumza na wanahabari, rais wa chama hicho Eric Theuri sasa anamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuelezea wananchi sababu zilizopelekea yeye kutupilia mbali kesi hizo.
We are assigning improper motives in the withdrawal, and we are left with a very reasonable presumption that the only intention of withdrawal of these cases is to ensure that those who have been nominated for various positions in the public service, the hurdles that are before them in the form of those cases are eliminated.
Akitaja hatua hiyo kuwa tishio kwa utekelezaji wa sheria na pia kizingiti katika juhudi za kukabiliana na ufisadi.
If the DPP can charge someone without a proper basis, how then tomorrow can we say that he is exercising the functions of his office independently and for the purposes for which the office has been set up?
Chama hicho kimetishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Hali kadhalika chama hicho kimetilia shaka utaratibu uliotumiwa katika uteuzi wa baadhi ya maafisa wa serikali.
The Law Society notes that the Commission recently shortlisted about 477 candidates for the position of permanent secretaries, and without any credible explanation expanded the list by another 108 candidates in a manner that speaks to taking instructions from other quarters and renders the ongoing interview a sham and a public relations exercise.
Katika siku za hivi majuzi, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ametupilia mbali kesi za ufisadi dhidi ya aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, ambaye pia amependekezwa kuwa waziri, na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Power Ben Chumo.